Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ungana nami sambamba kwa kupata matukio punde yanapojitokeza hewani kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia kama wewe ni mwanafamilia basi endelea kutufurahia huku ukishare na ndugu jamaa na rafiki na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Kuna baadhi ya maumivu ambayo huwa yanavumilika kirahisi hasa ukiwa nayo wewe, lakini mara nyingi pia nazungumza kwamba tunatofautiana aina ya maumivu, namna tunavyoyakabili, lakini pia namna ambavyo tunaweza kupambana na maumivu husika. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia tunafahamu kwamba twende mbele turudi nyuma haviwezi kuvumilika na haviwezi kustahimilika ni yale maumivu unayosababishiwa ama unayasababisha mwenyewe, lakini yule mtu ambaye umemkosea ama umemsababishia asizungumze lolote akawa amenyamaza. Lakini taarifa mbaya zaidi tuliyoipokea ni maumivu ambayo anayapokea Diva the Boss kwa sasa kutokana na hali ambayo anaipitia. Nikukumbusha tu kwamba Diva ni moja kati ya kina dada ambao walipoteza ujauzito wake hivi karibuni na kufanya mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Amelia sana na ameumia, pole kwake by the way, japo kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba kuna namna mambo hayajakaa sawa na stuff kama hizo. Kuna story nyingi sana, ila kiuhalisia alisema alikuwa anahitaji sana kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kwa sababu alipata miscarriage, yani ujauzito wake uliharibika. Sasa kulikuwa na dalili kubwa sana mara baada ya ujauzito huo kuharibika, sijui ni nini kilitokea, hakukuwa na mahusiano kati yake yeye na mume wake, kitu ambacho kinaashiria ama kinaleta dalili za kuona kwamba ndoa hiyo imevunjika. Sasa Diva the Boss Lady akawa ameweka picha ya mume wake na kuandika ujumbe mzito kabisa ambao umeandikwa hivi. Anasema, nitaishi katika misingi yako na kufuata sheria za dini, na nitakuwa mke chini yako. Diva atakuwa Diva akiwa nje, ila kwako nitakuwa mke mbele ya mume wake. Akamtag kabisa Sheikh Abdulrazak Salum, akawa amemtagi pale. Baadaye Mange Kimambi ndiye akaja kutusanua kinachoendelea. Baadaye akawa amemtag Diva na akamwambia, nimeongea na mganga wako, amekubali kurudi, ila akasema ana sharti moja tu, kwa vile umekubali kuishi kwa misingi yake na kuwa chini yake, kuanzia sasa mshahara wako utakuwa unaingia kwenye bank account yake, alafu yeye atakupa pocket money. Uko tayari? Kama uko tayari sema, hata usiku huu anarudi. Yaani mshahara wako kila mwezi lazima umkabidhi yeye, then yeye ndo atapanga matumizi, maana ushasema yeye atakuwa juu yako na utaishi kwa amri zake. Sema kama uko tayari turudishe majeshi. Akaendelea akasema, ila tuweke utani pembeni, huu ni msiba kweli. In 2022, yani ndani ya mwaka 2022, ambapo wanawake tunalilia equality, usawa na wanaume, eti mtu anaandika upuuzi kama huu kwa mwanaume tena publicly, eti nitakuwa chini yako, nitaishi kwa misingi yako. Hata wazazi wetu tuligoma kuwatii kiasi hiki. Leo unamsujudia hivi kiumbe ulimjua uzeeni, tena ambaye wewe ndo unamlisha ili tu uonekane na wewe una mume. Hivi kuna tunzo zinazotolewaga kwa wanawake wenye ndoa? Anasema badala ya kutumia platform yake kuempower wanawake, anatumia platform yake kufundisha wanawake upuuzi huu. Kweli huu ni msiba. Kwa mujibu wa Mange, yeye anahisi kumnyenyekea mume ni upuuzi. Hakuishia hapo. Akasema jamani, wanawake wa Tanzania, sijui tutawaambia hadi lini. Ndoa sio mwisho wa maisha. Sio kila mtu kaandikiwa ndoa. Sasa wale ambao hamjaandikiwa ndoa, mkiforce kama hivyo mnaishiaga pabaya sana.
Jaribu kuimagine maisha ya Diva yatakuwaje iwapo huyu mganga atamrudia. Si atakuwa anaamrishwa kama mbwa, yani atakuwa mtumwa. Uwi wanaume, mwanaume akaendelea akasema, uwi mwanaume wa kurudi kwa staili hii ni atakutesa mpaka ujute kuzaliwa. Anasema ila maisha haya kutoka mahari ya milioni 500 mpaka kumlilia mganga asiye na mia mfukoni. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza vinavyoashiria kabisa kwamba hakuna maelewano kati ya Diva the Boss Lady pamoja na mume wake. Ni kitu ambacho of course wengi hawakukitarajia na si jambo jema. Huwezi ukafurahia kuona ndoa ya mwenzio ikiharibika, ama huwezi ukafurahia kuona maisha ya mwenzio yakielekea pabaya. Lakini kumekuwa na mvutano wa muda mrefu kidogo kati ya Diva the Boss pamoja na Mange Kimambi tangu isakata lilipojitokeza. Sasa hatujajua ni kosa gani lilomfanya Abdulrazak akae pembeni kwa Diva baada ya issue hii kubwa kabisa. Nadhani ni ile kuweka mambo publicly, kuweka mambo kupublish, kwa sababu alitishia kutaka kujitoa uhai na alikuwa akilia sana, huku pia akielezea kwamba alikuwa anahitaji huyo mtoto na ni moja kati ya mtoto ambaye alikuwa anamhitaji sana. Sawa, ilishawahi kutokea tatizo kama hilo awali, ambako pia aliwahi kupata ujauzito na ukaharibika. Mtu akahisi kwamba ameitoa, huyo alikuwa ni msanii pia, na wakaachana kwa staili hiyo. Tangu hapo Diva akawa peke yake bila kutuambia yeyote ambaye yupo naye kwenye mahusiano, mpaka ambapo akaja kuwa kwenye mahusiano na Abdulrazak, mwisho wa siku wakafunga ndoa. Sasa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wameishikilia sana hiyo msimamo huo, huku akiamini kabisa kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamfanya ama ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kumrejesha Abdulrazak kama mume wake tena katika himaya yake. Ni kitu ambacho of course kiuhalisia yeye ndio anayejua ni nini alichokuwa anakipata kwa mume wake. Sidhani kama ni kitu kibaya kumuomba arejee. By the way, ni watu ambao katika kipindi kifupi wamepitia vitu tofauti tofauti. Walipitia ajali ambayo pia ilikuwa ni headline kubwa sana kama video nilivyokuonyesha hapo. Lakini pia ni watu ambao wamepitia vitu vingi kusemwa katika mitandao. Moja kati ya wanawake ambao waliwahi kuwa na Sheikh Abdulrazak alikuwa anasema jamani tapeli, aliwahi kumuoa na hakufanya kitu chochote kwake. Diva akatishia kumshtaki na kumkamata kabisa kwa sababu kamtaja na akatumia jina lake, kitu ambacho anasema ni kwenda kinyume na brand ya kwake, ni kama kumdhalilisha na kumfanya watu wamchukulie tofauti sana yeye Diva the Boss. Lakini pia maisha yakaendelea, ndio ikaja kukutana na ile tatizo kubwa tena la kupoteza mtoto. Miscarriage si jambo dogo by the way. Pole sana Diva, lakini tunakuombea kama ndoa yenu ni salama, basi Mungu ajalie ndoa irudi salama na maisha mengine yaendelee, ili kusiwe na aina yoyote ile ya changamoto kati yenu. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.